Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 28 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Linaanza na habari ukurasa wa 7 inayosema ni mauaji ya Anesi Msuya, mke wa bilionea Msuya aibua hoja, Jamhuri yaomba muda ikajipange. Bado ni sakata la bilionea Msuya. Sasa Aneth Msuya asema aibua hoja na Jamhuri yaomba muda ikajipange. Lakini kwenye ukurasa wa 19 wa gazeti lako la Nipashe, wanatafiti wanasema wanaoanza pombe chini ya umri wa miaka 15 ndio walioathirika zaidi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini idara zenye ajira zinazohitaji waombaji serikalini hizi hapa. Gazeti la Nipashe nakuletea idara zenye ajira zinazohitaji waombaji serikalini hizi hapa. Habari hii inaendelea ukurasa wa 9, imekuletea idara zote zinaoomba ajira zinazohitaji watu kuomba ajira serikalini. Lakini kuna harufu ya rushwa. Habari ya Nipashe inaandika harufu ya rushwa, bati moja lanunuliwa bei kufuru serikalini. Bati moja lanunuliwa bei kubwa, bei kufuru serikalini. TAKUKURU yashtukia mchezo mchafu, miamala ya shilingi trilioni 3 yenye viashiria vya rushwa udanganyifu ya naswa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini majambazi waua mlinzi KKKT wapora mamilioni. Majambazi waua mlinzi wa kanisa Katoliki la Kilutheri KKKT wapora mamilioni. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na kurasa za mbele za gazeti la Nipashe, kwenye michezo sasa asubuhi hii kwa gazeti hili linaandika Yanga yaendeleza dozi. Yanga yaendeleza dozi, mabao mawili Maxi yaimarisha katika msimamo. Lakini kuna habari inayosema Simba ya moto kuwavaa Ihefu. Simba ya moto kuwavaa Ihefu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kimataifa, Osimhen nitacheza Marekani. Huyo ni mchezaji wa kimataifa Osimhen asema nitacheza Marekani. Hiyo ni habari kimataifa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema wabunge kuacha kujipendekeza. Huyo ni Joketi asema washukia wabunge waache kujipendekeza. Huyo ni Jokate Mwegelo awashukia wabunge na kuwataka waache kujipendekeza. Lakini alama alizoacha Zeloth Mkanda wa CCM wamlilia. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini familia iliyopoteza mtoto Israeli wasema tuna matumaini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Spika Tulia alivyoubeba urais wa IPU. Huyu ni spika wa bunge la Tanzania, sasa ni rais wa IPU. Lakini kurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi kuna habari inayosema Mwambukusi ya mkuta ya Fatma Karume. Mwambukusi ya mkuta ya Fatma Karume ni yapi hayo? Basi gazeti lako la Nipashe na kuletea habari kwa kina. Lakini mjane alivyokana kumuua wifi yake. Huyo ni mke wa bilioni ya Msuya akana kumuua wifi yake. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Linaanza na habari inayosema Dr. Tulia ashinda urais umoja wa bunge duniani. Dr. Tulia ashinda urais umoja wa mabunge duniani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini Kassim Majaliwa awataka watunza kumbukumbu za serikali wazingatie miiko ya taaluma yao. Majaliwa awataka watunza kumbukumbu za serikali wazingatie miiko taaluma yao. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa 2. Lakini kuna habari inayosema Bashungwa, serikali inaendelea kuboresha maslahi ya walimu. Huyo ni Bashungwa asema serikali inaendelea kuboresha maslahi ya walimu. Asema hayo siku ya mwalimu duniani Karagwe Kagera, kisha kuwapongeza kwa kuendelea kuchapa kazi kwa bidii na maarifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Dr. Biteko, wa Tanzania wanahitaji mafuta kwa urahisi. Huyo ni Dr. Biteko asema Watanzania wanahitaji mafuta kwa urahisi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari inayosema UWT kuweka historia Zanzibar. UWT Umoja wa Wanawake Tanzania kuweka historia Zanzibar. Lakini ukurasa wa 6 wa gazeti lako la Tanzania Yetu kuna habari inayosema wanaomiliki silaha bila kibali zimesalia siku 4. Wanaomiliki silaha bila kibali zimesalia siku 4. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari zaidi. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Yetu linaandika Namungo yaichapa Azam goli 3-1. Hiyo ni habari inasema Namungo yaichapa Azam goli 3-1. Lakini Maxi aibeba Yanga kuiua Singida 2-0. Ni Maxi aibeba Yanga kuiua Singida 2-0. Lakini Dr. Ndumbaro azipigia debe filamu za Tanzania kimataifa. Dr. Ndumbaro azipigia debe filamu za Tanzania kimataifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaanza na habari inayosema bado nyie. Gazeti lako la Mwanaspoti linasema bado nyie, Maxi apiga 2, kituo kinachofuata ni Msimbazi. Maxi apiga goli 2 na kituo kinachofuata ni Msimbazi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Lakini bado kuna habari, picha ikionyesha mchezaji Phil mzee wa saluti akiwa amepiga saluti kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, lakini ikiwa kuna alama ya kuuliza huku Robertinho akionekana. Kuna nini kati ya Phil na Robertinho na alama ya kuuliza juu, na tuuliza sisi nini kinaendelea? Basi gazeti lako la Mwanaspoti lina majibu ya kile unachojiuliza. Lakini sumu ya Mtibwa Sugar iko hapa. Sumu ya Mtibwa Sugar iko hapa. Geita Gold Dodoma za shusha pumzi. Geita Gold na Dodoma za shusha pumzi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge asubuhi ya leo, na linaandika Rais Samia azidi kupaisha demokrasia. Gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika Rais Samia azidi kupaisha demokrasia. Tanzania yashinda kwa kishindo kiti cha spika wa bunge la Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Lakini Tanzania imeibuka kidedea kwa kupata kura 172, Malawi kura 61, Senegal kura 59 na Somalia kura 11. Ni Dr. Tulia Ackson sasa ni rais wa IPU. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili. Lakini Bashungwa, serikali inaendelea kuboresha maslahi ya walimu. Bashungwa asema serikali inaendelea kuboresha maslahi ya walimu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, huku Dr. Mpango aagiza kumalizika mgogoro mpaka Makete Wananging'ombe. Dr. Mpango aagiza kumaliza mgogoro mpaka Makete Wanging'ombe. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Mkurugenzi CRDB ashukuru serikali kwa kuimarisha uchumi. Huyu ni mkurugenzi CRDB benki aishukuru serikali kwa kuimarisha uchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti lako la Wamachinga linatuandikia habari inayosema Max aibeba Yanga kwa Mkapa. Max aibeba Yanga kwa Mkapa. Bondi yazidi kutanda viunga vya Chamanzi. Yararuliwa 3-1 na Namungo. Au ni Azam wapigwa goli 3-1 na Namungo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaanza na habari inayosema Bashungwa, Rais Samia anaendelea kuboresha maslahi ya walimu. Asema serikali imedhamiria kutatua na kumaliza kero za walimu nchini. Asema itaendelea kulipa madeni ya watumishi na mishahara kwa nyakati tofauti. Awapongeza walimu kwa kuendelea kuchapa kazi kwa bidii na maarifa. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Tanzania yaandika historia, Spika Tulia ashinda kwa kishindo kiti cha spika wa bunge la Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Lakini kwenye michezo ni habari ya Yanga na Max mpia Nzengeli. Yanga yawapiga 2 Singida Big Stars, lakini Simba waelekeza nguvu zao ligi kuu. Au ni Simba Sport Club waelekeza nguvu zao ligi kuu. Lakini Yanga bado waendelea kushikilia kilele kwa kuichapa Singida Big Stars goli 2 kwa bila, na kituo kinachofuata ni Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, na ndio gazeti linalotufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari pindi tutakapokuwa tunaweka ndani ya channel hii. Asanteni kwa usikiaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.